Nimwombe mwalimu, nina neno kidogo, kama sio neno moja basi ni mawili. Wewe ni mwalimu,
Ndio, mimi ni mwalimu wa kwaya ya Angel Voice Singers kutoka PAG Makongoro.
utajitambulisha baadaye, ila nina jambo jingine. Mimi ni mwalimu pia, lakini mwalimu wa walimu. Sawa, nisaidie kitu kimoja.
Sawa sawa. Ndio.
Hivi enzi zetu kule nyuma hapakuwa na kitu kinachoitwa bendi, tulikuwa na kwaya.
Kwaya.
Sasa katika miaka ya karibuni nimeanza kusikia kitu hicho kinaitwa bendi, lakini bado kinafanya kazi, zinatumika ndani ya makanisa. Hebu nisaidie mwalimu, kati ya kwaya na bendi, hebu nipate kujua, labda na wenzangu pengine wanataka kujua kwaya ikoje na bendi ikoje,
Sawa. Asante mwalimu. Nashukuru sana mwalimu. Mwalimu wa walimu.
Asante kwa cheo hicho.
Bendi na kwaya ni vitu viwili tofauti, kwa sababu kwaya inamjumuisha watu wengi kuanzia mtu mmoja hadi watu 50 au zaidi.
Au zaidi. Sawa
Lakini bendi mtu anaweza kajiimbia yeye mwenyewe kama yeye kwamba mimi na bendi yangu.
sawa sawa.
Ndio tofauti uliopo mwalimu.
Bendi ninavyofahamu mimi, bendi nilikuwa nasikia kwenye sehemu ya pili, majumba ya kustarehe. Hilo neno bendi liliingiaje mpaka mkalikubali iwe kanisani? Au basi tu kwa sababu lilikuja na nyinyi mlipokea
Kwa sababu lilikuja na sisi tukalipokea mwalimu kama lilivyo.
kama lilivyo? Basi kwaya yetu hapa ya Angel Singers ni bendi au ni kwaya?
Kwaya.
Ubarikiwe sana.
Amen.
Basi nawashukuru wanakwaya, mmefanya kazi nzuri. Kwa kuwa bado tuna vipindi, naamini mna nyimbo nyingi mwalimu za kutosha.
Zipo za kutosha.
Eti Bwana Joseph, hebu niambie.
Mwalimu, bado tu kuna wimbo mmoja hapa
Ndio.
wanatakiwa umalizie, sawa?
Sawa.
Umesema bendi na kwaya tofauti yake nini, mwalimu wa walimu?
Nimeuliza akajibu kama alivyojibu, labda arudie kama hukusikia vizuri.
Aha, hebu mwalimu wa wanafunzi wewe.
Sawa. Mimi ni mwanafunzi mwalimu wangu.
Ile asante.
Kwa kweli nafurahia sana kukutana na mwalimu wa walimu.
Amen.
Na amenifundisha kitu kimoja kwamba bendi ilikuwa si ni majumba gani kwa mimi siyafahamu. Ndio nimelijua leo.
Majumba ya huko huko.
Ya huko.
Sawa.
Bendi nasema kama mimi ninavyofahamu kwamba bendi ni ya mtu mmoja au wawili, watatu.
Sawa.
Na kwaya ni jumla ya watu wengi kuanzia mmoja mpaka 50 na zaidi.
Jumla. Kwaya hiyo.
Kwaya hiyo ndio tofauti uliopo.
Okay.
Umeipata hiyo? Umeisikia?
Yaani mwalimu, kufikia wiki ijayo nitaelewa. Amen. Unaendelea kuangalia MCC Makongoro Channel TV tukirusha matangazo kutoka hapa Makongoro Mwanza, kanisa kuu. Tuko na wageni wetu Angel Voice Singers. Leo tunaongelea swala la uimbaji na pia tunaimba, lakini katika kuimba tunamtangaza Kristo. Lengo na madhumuni kabisa ya channel hii ni kujenga ushirikiano katika kumtangaza Kristo kwa njia hii ya tehama. Hivyo basi leo tuko na hawa wapendwa, lakini na wewe ambao umejiunga pamoja nasi, Winifrida Nkuji kutoka Msalala, tunasema asante. Vincent Ma kutoka Kisii AIC Town Church, Mungu akubariki sana. Alika na wengine endelee kupata burudani. Sisi tunahondomola.
Tukiwa pamoja na wazee wa zamani.
Amen.
Asante kwa majibu mazuri.
Asante.
Asante.
Ubarikiwe sana mwalimu.
Asante sana.
Amen. Basi Angel Voice tumalizie kiporo chetu. Wimbo mmoja afu baadaye tutaelekeza cha kufanya. Karibuni sana.
Kristo Yesu, kombo na yo ezalaka na makasi, Nkosi na Yuda, le prince de l'agneau, wewe Mungu ulinganishwi wala ufananishwi na chochote. Amen.
Inapelekwa kwenye tanuru la moto, hakuna kama wewe. Na yule anabisha amuulize Farao, huku Misri alipata cha mtema kuni.
Wewe ndiwe Mungu, zaidi yako hakuna Mungu mwingine. Wewe ndiwe Mungu, zaidi yako hakuna Mungu mwingine. Uliziumba mbingu na nchi kwa neno lako Bwana. Uliziumba mbingu na nchi kwa neno lako Bwana.
Biblia inasema kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza mstari wa kwanza, hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, pasipo vyote isingefanyika chochote. Angalia mito, angalia bahari na ndege wa angani, tukuza jina lako, upepo mwanana wavuma kila siku, miti yote shangilia jina lako.
Wewe ndiwe Mungu, zaidi yako hakuna Mungu mwingine.
Kweli viumbe vyote vikusifu wewe Baba,
Zaidi yako hakuna Mwingine.
mwingine. Seba Shigongo tukutugiwe baseba abana bako tulikwindira ndimo. Seba Shigongo. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, twakusifu leo. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, twakusifu leo. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, twakusifu leo. Twakusifu leo. Twakusifu leo.
Sifa zote upewe wewe Bwana, sifa zote upewe wewe Bwana. Ndege wa angani wanaimba sifa zako, wanaimba sifa zako Bwana, Bwana. Ndege wa angani wanaimba sifa zako, wanaimba sifa zako Bwana, Bwana. Viumbe baharini vinaimba sifa zako, vinaimba sifa zako Bwana, Bwana. Viumbe baharini vinaimba sifa zako, vinaimba sifa zako Bwana, Bwana. Nasi tuko mbele zako, tunaimba sifa zako, tunaimba sifa zako Bwana, Bwana. Nasi tuko mbele zako, tunaimba sifa zako, tunaimba sifa zako Bwana, Bwana.
Ni wewe mtakatifu, ni wewe mtakatifu, ni wewe mtakatifu. Sijaona Mungu mwingine kama wewe Yesu wangu, ninasema kwa kujiamini, mimi sina wasiwasi, mimi sina wasiwasi, mimi sina wasiwasi, mimi sina wasiwasi.
Anastahili kuinuliwa, yeye ndiye Mungu wa kweli.
Viumbe baharini vinaimba sifa zako, vinaimba sifa zako Bwana, Bwana. Nasi tuko mbele zako, tunaimba sifa zako, tunaimba sifa zako Bwana, Bwana. Sifa zote upewe wewe Bwana, tunaimba sifa zako Bwana, Bwana.
Kila siku nitakuinua, kila siku nitakusifu, kila siku nitakuabudu. Kila siku nitakuinua, kila siku nitakusifu, kila siku nitakuabudu. Bwana wangu ni wewe, Mwokozi wangu ni wewe, Bwana wangu ni wewe, Mwokozi wangu ni wewe. Uchezee Mwokozi wako. Tingiza mabega, tingiza mabega, tingiza mabega kwa ajili ya Kristo. Sikia muziki wa Yesu. Mwanga. Haleluya.
Amen, amen, amen. Waimbaji wetu wa leo, wageni wetu, kweli kweli Mungu anawatumia katika utumishi wenu, na kweli tumeshuhudia jinsi mlivyoweza kutupa nyimbo mfululizo. Umewaonaje?
Wako asante, kuna watu hapo wanasema wanabarikiwa sana.
Kijana wangu, umewaonaje wageni wetu?
Asante sana kwa James Nzee kutoka Nyahururu nchini Kenya. Mnapafahamu Nyahururu? Ha. Basi kuna
Waliwahi kufika.
basi Nyahururu ipo Kenya kule. Na hiyo Nyahururu, hilo jina lina maana. Nyahururu kule kuna bonde kama wanasema sijui nini hai, inatiririsha maji kutoka mlimani. Kwa hiyo kuna bonde kubwa sana. Kwa hiyo pakaitwa Nyahururu kutokana na hilo. Sisi Wasukuma tunasemaga Yuhururu. Inamaanisha hiyo hiyo. Na wale kule kidogo Kisukuma kinaingiliana.
Lakini kinaendana.
Sikibaya tu hiki mwalimu. Kinaendana kabisa.